Ilikuwa ni siku ya tarehe 21 ya mwezi wa kwanza mwaka 2020 ambapo taifa la Uingereza lilipiga marufuku wasafiri kutoka katika taifa la Tanzania kuingia nchini Uingereza kuhofia ama kutokana na sababu za virusi vya korona. Ama baada ya taarifa hiyo, nchini Ureno nako siku ya tarehe 23 mwezi wa kwanza mwaka 2021 walipiga marufuku ndege zote za Uingereza kutua katika nchi ya Ureno mpaka pale taarifa hiyo itakapotangazwa tena rasmi kuziruhusu ndege hizo. Shirika kubwa la ndege la kimataifa linalomilikiwa na taifa la Uholanzi, yaani shirika hilo linajulikana kwa jina la KLM, nalo limelazimika kufuta safari zake zote za kuelekea nchini Uingereza kutokana na maambukizi hatarishi ya ugonjwa wa korona. Lakini hayo yakiendelea nchini Uingereza, nchini Tanzania nako balozi wa Uingereza nchini Tanzania pichani akionekana ni mwenye furaha na mtu asiyeogopa chochote wala asiyekuwa na hofu alipokuwa kule Bukoba na Rais Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Lakini pia hawa wanaonekana pichani ni baadhi ya wawekezaji kutoka katika taifa la Uingereza walipokuwa wakitiliana saini mikataba mipya na serikali ya Jamhuri ya Muungano, wakiwa na wao hawana wasiwasi wala kuonyesha kuhofia jambo lolote katika taifa la Tanzania.
Question. Why does the UK right now have the worst coronavirus death rate in the entire world?
Well, I can't give you a straight answer to that, Piers, partly because actually doing those comparisons at the moment, as we've said before, I've said on your show some time ago, it's just not appropriate to do that at the moment.
No, don't give me, please don't give me the comparison thing. You lot have, I'm sorry, with respect, Minister, as a government, you have spent the last 3 weeks giving us direct comparisons about the vaccination programme by comparing to every other country.
How we're the best in the world.
We literally never hear you all stop talking about it. And by the way, you've got every right to, because
Mtangazaji aliongoza kipindi kinachojulikana kwa jina la Morning Breakfast. Alikuwa anajulikana kwa jina la Pierre Morgan, na huyo aliyekuwa akihojiwa ni waziri aliyekuwa na dhamana ya kuzungumzia kuhusiana na masuala yanayoendelea nchini Uingereza. Basi na huyu ndiye waziri wa usafirishaji pichani aliyetoa tamko kuhusiana na kuzuia wasafiri kutoka katika taifa la Tanzania ama Watanzania kuingia nchini Uingereza. Alikadhalika nako, hii ndio taarifa ya kutokea kule Marekani ambapo Wamarekani wakiwaasa ama wakiwaonya wasafiri kutoka katika taifa la Marekani kutokwenda katika taifa la Tanzania, na wao wakisema ni kutokana na masuala ya gonjwa hatarishi la korona. Kuna mambo ambapo Watanzania ninataka mjifunze na niko hapa kwa ajili ya kusaidia ili Watanzania tujue. Moja ya jambo kubwa ambalo tungependa watu kutoka ukanda wa bara la Afrika kuelewa na hasa katika taifa la Tanzania, kutokana na kipindi hiki kigumu kinachoelekea ama kipindi ambacho tunachokipitia katika dunia hii. Moja ya jambo kubwa ni kwamba bara la Afrika lina kila sababu ya kutembea kifua mbele. Taifa la Tanzania halina sababu ya kutishika kwa sababu imefanyika kuwa ni mwalimu bora na wengine wanakuwa ni majeuri, hawataki kujifunza kutoka katika taifa la Tanzania, na matokeo yake wanatembelea kiburi, majivuno na hali ya kuto kujitambua. Mkanganyiko wa taarifa za kupika kuhusiana na swala la korona umewafanya baadhi ya watu kutoka mataifa mengine kuchanganyana, wasijue ni eneo gani waelekee. Wahenga waliwahi kusema njia ya mnafiki ni fupi. Maisha wanayoyasema sio maisha wanayoyaishi. Pichani kushoto ni balozi wa China nchini Tanzania, katikati ni Rais Dr. John Pombe Joseph Magufuli na upande wa kulia ni balozi wa Uingereza nchini Tanzania, ambapo mpaka sasa hajapeleka taarifa yoyote katika vyombo husika zinazothibitisha katazo la serikali ya Uingereza dhidi ya kuzuia Watanzania kuingia katika taifa hilo. Na pichani ni mkurugenzi wa habari Wizara ya Mambo ya Nje na anajulikana kwa jina la Emmanuel Buhela, ambapo na yeye alikiri kutokupokea taarifa zozote zinazosambaa kwenye mitandao ya kijamii zinazosemekana kutolewa na serikali ya Uingereza katika kuzuia wasafiri kutokea katika taifa la Tanzania ama kuzuia Watanzania. Naam, pichani ni gazeti la leo la siku ya tarehe 25 mwezi wa kwanza mwaka 2021, gazeti hili la Times Observers ambapo limeripoti taarifa inasema kwamba balozi wa Uingereza nchini Tanzania kutangaza bidhaa za Tanzania kimataifa. Naam, kama ambavyo mnaweza kushuhudia, msemaji wa Wizara ya Mambo ya Nje amekiri kutokupokea taarifa za kuzuiliwa Tanzania, lakini pia balozi huyu wa Uingereza nchini Tanzania na yeye anakiri kuweza kusaidia kutangaza bidhaa za Tanzania katika uwanda wa kimataifa, zikikinzana kabisa na ripoti zinazosambaa kwenye mitandao ya kijamii za kuhusiana na Tanzania kuzuiliwa na taifa la Uingereza. Naam, pichani ni baadhi ya wageni wetu kutoka katika taifa la Uingereza, Marekani pamoja na maeneo mengine ya ulimwengu walipofurika mmoja katika kiwanja cha ndege nchini Tanzania katika eneo lile la visiwani Zanzibar, na hapa ni uwanja wa ndege wa Zanzibar. Ama kwa hakika ninapokwenda kumalizia ama kuhitimisha, nakumbuka msemo wa wahenga unaosema pilipili yaliyo shamba na wewe inakuwashia nini? Kama Tanzania ni yetu sisi wa Afrika, kama ni korona, haya basi tufanye tunayo, lakini mbona mtutangazie ninyi wakati sisi wenyewe tunavyo vyombo vya kutangaza? Lakini pia kutumia hila chafu kwa ajili ya kuwatumia baadhi ya viongozi wa kisiasa kutangaza vitu ambavyo havipo katika taifa la Tanzania, ama kuwatumia baadhi ya Watanzania kuwaaminisha watu uongo ambao haupo. Tanzania ni salama, hakuna korona iliyoko nchini Uingereza na wala Tanzania haina korona iliyoko nchini Marekani. Ushahidi tumewaonyesha. Lakini labda kama TanAfrica tuchukue fursa hii kuwaalika wageni kutoka popote ulimwenguni kutembelea Tanzania, kuwekeza katika taifa la Tanzania, lakini pia wanatakiwa wajue kwamba Tanzania ni nchi salama ambayo inafata taratibu zote za kujikinga na maambukizi hatarishi ya ugonjwa wa korona. Kutoka TanAfrica TV, sauti unayosikia iliyokuwa ikiunguruma ni ya Simon Mzwanda. Tukutane tena siku ya Jumatano pale ambapo Ange Nyalusi atakuja kuwasomea maoni ya watazamaji wetu. Mungu ibariki Tanzania, Mungu ibariki TanAfrica TV, Mungu ibariki Afrika.